Poa, wana town inakuwaje bwana, maeneo ya Tabata. Kwa hiyo tutaenda kumuuliza mambo mengi, hali yake ya udansa, na pia tumeona kwamba nyimbo nyingi za Kayumba amekuwa akimpa Baro kama ndo, yani ndo kama dansa, yani ndo dansa kiongozi katika genge ya Kayumba. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kutuambia, historia ya maisha yake, changamoto gani anapitia. Kwa hiyo inakuwaje Baro?
Fresh kama kawa.
Kama mambo anaenda
Ah, mwanangu mambo anaenda vizuri sana mwanangu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
na umepoa mjengoni.
Yeah, mjengoni mjengoni.
Kinyamwezi sijui nini.
Ile naishi kabisa ya.
Unajua tunaishi. Tunaishi, unajua tunaishi alhamdulillah.
Wana watatu tumekuja mtaani kwako kutembelea, tuna mambo mengi ya kuuliza leo.
Kabisa bwana, karibuni, karibuni sana bwana.
Asante.
Karibuni sana ndugu zangu wana town, bless up au vipi bwana, familia kabisa, karibuni sana.
Ya kabisa ya.
Historia kwa ufupi unaweza kutuelezea kwamba ilikuwaje kwaje mpaka umeingia kwenye kari ya udansa, yaani ndoto zilikuwa vipi, yani mpaka leo hii umefikia mafanikio haya na watu wamekutazama kama role model wao.
Kwanza kwa majina kamili kabisa watu wamezoea wananiita Baro Star, lakini jina kamili kabisa mimi naitwa Suleiman Muhammad Ahmad. Kwa hiyo ni Muislamu kabisa, Muislamu kwanza safi, lakini pia ni kijana ambaye ameanza kufanya karia yake ya udansi tangia mwaka 2005 sasa hivi unajua
Ah, muda mrefu ya. Ah,
Kitambo sana
muda mrefu.
tambo sana brother.
hapo.
Mimi nafikiri mimi nimeanza kudansi nafikiri kuanza kupenda, kwa sababu mwanzo nilikuwa naona watu wanafanya, unajua naona watu wanafanya, kwa hiyo nikaanza kupenda kile kitu. Ah, mbona kama hichi kitu kizuri, kama hichi kitu kizuri, mbona kama hichi kitu kizuri, kwa hiyo nikawa najikuta
Okay, na ilikuwa kama talent au ilikuwa ni kama tu kitu umependa kukifanya au?
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa najua nimependa kukifanya, lakini kumbe na talent hiyo ndani yangu ndo nakuja sasa kwa sababu bado nilikuwa sijaweza kujua kama talent yangu bwana mimi hii au hii.
Ndio. Okay, yeah. Ndio. Kujua kwamba na au hii, yeah, sure.
Kwa hiyo nikawa najikuta nikiangalia kitu yani naweza kukifanya.
Ndio. Unaweza kufanya, yeah, sure, yeah.
Kwa hiyo yani inakuwaje hii? Kwa mpaka mabraza wengine wakawa wanacheza mziki na nini, wakanifuata wakaniita, bwana mdogo wangu njoo na nini, moja mbili tatu, ndo akaanza kunipa rutini sasa za maelekezo, bwana mziki unachezwa hivi hapa hivi hapa hivi hapa, ndio hivyo. Cha kwanza mimi naamini sana kwenye kazi, kwenye bidii, unajua kwa sababu mimi naamini hata yeye mwenyewe msanii anaangalia, anatakiwa awe na mtu ambaye yuko bora, kwanza ana respect, alafu pia ana bidii ya kufanya kitu, alafu pia ana uwezo wa kufanya kitu zaidi, unajua kufikiria zaidi, yani kufanya vitu vingine kwenye dance vikawa zaidi.
Yeah. Okay, na pia tunaona siku hizi katika issue yako dance music, naona kama vile focus haijaa kubwa sana, imekwaje kwaje, naona focus imepungua sana tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukifuatilia toka kitambo yani.
Unajua ukiwa unafanya kazi mwenyewe kuna vitu unakuwa unavifanya kwa pupa sana na kwa spidi.
Ndio.
Unajua unapokuwa unafanya kazi chini ya uongozi mzuri, kwa hiyo lazima vitu viende kwa mpangilio. Mimi nafikiri hata mwenyewe ulikuwa unaona hizo kazi za nyuma hizo unazifanya, ulikuwa unaziona quality yake na nini, lakini sasa hivi si unaona yani kwa uche, lakini kuna post fulani yani mwenyewe unaona kuna vitu vinakuwa vinakuja fulani yani.
Mpangilio. Yeah.
Mfano mdogo na kuchukua kama Wizkid. Umeona mtu kama Wizkid Instagram yake anaweza post miezi 4, 5, 6, lakini akipost post moja I
Naona
Dude inaondoka
think inaondoka. Kwa na mimi ndio hicho kitu cha kule, mimi jaribu kutulia kwanza.
inaondoka sana.
Watu wako misi.
Yeah.
Sasa hivi zinakuja kazi za kibaba sasa.
Kibaba Lakini kwa upande mwingine nakumbuka kipindi fulani ulikuwa na crew kubwa sana kwa jina Revolution.
baba za kianko,
Ndio.
Ya, kwa hiyo tukaona ghafla tu Binvu wana mmetengana, afu kimya ile hatuone kazi zozote na crew kupo naenda moto, sababu na mimi pia nilikuwa mmoja wapo kwa kipindi fulani, si ndio? Na Yesu nakumbuka, ya. Kwa hiyo unaona sasa hivi mambo yamekuwa kimya, afu crew yote imesambaa sambaa, umeona? Lakini crew ilikuwa inaenda vizuri sana. Sasa sijui sababu ilikuwa ni zipi, na yeye pia tunakuwa umekatana na wana kinamna fulani hivi, lakini hasa nashindwa kuelewa sababu ni zipi kama sisi baada ya kutoboa unakuwa unajua katika unajua kuna maisha, kwa sababu ukifika mtu anakuwa yani hivyo, labda tuelezee mwenyewe kwa ufupi.
yani baada ya kutoboa au imekuwaje?
Watu ambacho hawajui revolution haiwezi kufa. Au sio bwana? Revolution ipo au vipi bwana? Revolution ipo kama kawaida, watu tunawasiliana. Mwisho jana, yani mwisho jana nimetoka kuongea na ndugu zangu, bwana wa vipi bwana kawe, mbona hujaingia wiki kama ngapi? Yani wote au sio kina Bashi Nenga. Yani wote, yani hamna bifu, revolution ipo ndugu zangu, yani
Kwa hiyo
Au sio?
ipo.
kwa upande wako wewe kama anko unamuelezaje Kayumba kwa tofauti na wasanii wengine? Kayumba yani unamuelezeaje ni msanii wa aina gani?
Kwanza Kayumba ni msanii ambaye mimi naweza kusema ni msanii ambaye ana moyo wa tofauti sana. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekwambia mfano mdogo, mimi nimeanza muziki mwaka 2005.
Sawa.
Kayumba Sio msanii wangu wa kwanza kufanya show, umeelewa? Nimeweza kufanya show na Dayna Nyange huko Mafungu ya Nyanya na kina Malo tangia wasanii. Nimefanya kazi na wasanii wengi. Nafikiri hata A-list wewe mwenyewe unajua kuna videos nyingi nimehusika. Kwa hiyo lakini mpaka leo hii nimekuja kukaa na ndugu yangu kwa sababu ana kitu fulani cha tofauti na ana moyo pia. Ana moyo pia wa kusupport, ana moyo pia wa kugusa, kujua bwana mtu fulani anahitaji kitu fulani. Yaani kwa watu wengine haiko hivyo. Maisha no.
Kuna kipindi ulipata kadiri na Harmonize Konde Boy. Kuna nyimbo, kuna kideo niliona kama mhusika hivi kama sikosei.
Harmonize.
Harmonize.
Harmonize afu kitu ambacho hamjui sasa. Mimi namfahamu Harmonize kabla hajatoka.
Toka toka.
Ah,
Ah, ni wala. Ah, anko.
say big brother.
Yaani anko kwenye career music kuna jina lako kabisa yani.
Kwani sasa yani ni mtu ambaye anafahamiana naye, yani ni brother, ni mtu ambaye anafahamiana naye kabla hata nyinyi hamjamjua na nini hivyo. Ni mtu ambaye anafahamiana naye.
Kwa upande wako na Harmonize sasa hivi kuna deals zozote au naye baada ya mafanikio naye kama amekuwa amechimba fulani hivi na ndio ukaamua kujiingiza kwa Kayumba?
Hapana, brother.
Brother, unaongea naye.
Naongea naye mpaka kesho fresh, Konde Gang kazi nafanya. Yani sema wewe ndio uoni, yani sisi tunakutana.
Yeah.
Yani sisi tunakutana, yani wewe jua hivyo. Yani hamna issue yoyote, yani yule brother au sio bwana?
Okay, na kwa upande wako na Kayumba, naona ukaribu ni mkubwa sana pia. Wewe kwa Kayumba umesimama kama nani? Yani ni nani kwa Kayumba mpaka leo hii tunaona upo naye karibu? Maana kila kitu tunaona unachokifanya upo karibu na Kayumba, ni kwamba amekuamini sana, ni kwamba like yani hakuna mtu ambaye anaweza akamtoa zaidi ya Balo, ni kwamba naona mdoti yani sana ndio tupo karibu naye sana, ni kwaje kwaje mpaka mwana amekubali kiasi hicho afu le unajua?
Yaani hakuna mwingine anakuja Baro yani. Kwa mtu karibu sana.
Sasa ujue nini katika maisha, hata wewe mwenyewe mimi naamini kuna mshikaji wako uko naye karibu sana. Yaani mimi kwake ni kama dansa wake na mimi yule ni kama bosi wangu. Kama unavyomuona Mose Iyobo na Diamond Platnumz, wako karibu muda wote, yani ndio iko hivyo, yani almost kwenye maisha yote. Hata Chris Brown ana dansa yake anaitwa Fefe ndio yuko naye.
Yeah.
Yani iko hivyo, yani hata Mario sasa hivi yuko na Papi muda wote. Yani iko hivyo, yani almost, yani kwa kila mtu atakuwa tu hivyo.
Why, yeah.
Ndugu zangu mimi bwana, kama ningekuwa nataka kuimba ningekuwa nishaimba zamani sana, lakini pia nimekaa nimechunguza, nimeona kipaji cha kuimba bwana mimi sina.
Yeah.
Yeah, man.
Kipaji cha kuimba bwana, ndugu zangu mimi sina, kwa hiyo nitawadanganya kama nitasema eti bwana nataka kuimba, uongo, yani hauwezi kuja kusikia naimba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nitacheza tu mpaka uzeeni.
Okay, na kwa upande mwingine tunaona kipindi fulani ulikuwa na mahusiano yako shemeji Mima Star. Lakini naona sasa hivi tena ukaribu hamna, yani hatuelewi, yani afu hatumuoni shemeji katika kazi zako siku hizi.
Yani
Naona Insta yako imepoa na yupo pale juu tena, hata kwenye bio yako hatumuoni kabisa shemeji pale, imekuwaje yani ghafla tu bin vu.
poa yani. Kitambo sana, kitambo sana bwana.
Yaani wewe utaelewa, yani mambo ya familia.
Yeah. Lakini sisi kuelewa sasa, ushasema ni ya familia, naelewaje tena? Kwa hiyo ni siri yako.
Yani mambo ya familia, yani mambo ya private.
Kwa hiyo
Kwa yani huwezi kujua yupo tumebadilisha system au tumeachana. Yani huwezi, yani mambo ya familia, yani mambo ya familia, kwa huwezi kujua.
tujiongeze, anaonekana kipaumbele sana na msanii kama nyimbo ikitoka, track ikitoka kwa yeye ndo yani kuwa dancer official msanii, yani inabidi apite, yani apite vitu gani labda au aongeze nini kwenye career yake ili afike kama level kama yako.
Okay.
Muhimu bwana, kila kitu kinajulikana, unajua kila kitu kiko wazi, unajua sasa hivi sio kwamba tunaambia mtu kafanya hivi kama mambo ya uganga, sio kafanya hivi mara kafanya hivi.
Yeah.
Kila kitu kiko wazi sasa hivi. Kwa hiyo yani muhimu ukifanya kitu kwa bidii tu. Mimi naamini fanya kitu kwa bidii, kuwa na subira tu.
Lakini sasa hivi naona tena kimya na kazi hazifanyiki na watu walioamini kwamba nyie ndo watu fulani ambao mlikuwa
Ndio maana nikakwambia vile vile watu wapo. Mfano mdogo unafanya interview, simamona Bashnet kaja.
Yeah.
Bashnet Revolution. Ndio maana nikwambia ni nyinyi hamjui. Yaani nyinyi hamjui sisi tuna mipango gani? Yaani nyinyi hamjui.
Ah, okay, kwa sababu mjaweka bayana, si ndio? Yani ni mipango ambayo mnaiandaa chini kwa chini.
Umeona sasa mambo hayo? Kwa sababu gani unajua mimi siwezi kujielewa.
Jijazie nyama, jijazie nyama tu.
Yeah.
Mimi siwezi kujijua mtu aina gani. Unajua mtu mpaka uambiwe na mtu. Lakini watu wanavyosema bwana ni kijana mstaarabu, mpole. Yaani utakavyokuja mimi ndo utakavyokupokea.
Kama kwa maana tukija keshari
Ndio utakavyokupokea. Utapokelewa kwa shari pia.
Ukija kimivimbo
Tunavimba yaani hivyo yani.
tunavimba au sio? Yeah, Baro Star.
hivi bado ni changamoto gani ambayo au ni tatizo gani ushawahi kupitia ambalo hadi leo huwezi kusahau katika maisha yako?
Hustle.
Haso. Hebu tueleze ni haso gani ambayo huwezi kuisahau?
Sawa. Ambao kweli ilikufanya wewe
Haso. Yaani huwezi kuisahau hadi leo ukikumbuka.
Yaani umesikia mkubwa, yaani hustle tu.
Yani ukisikia hustle, muziki sometimes unadaiwa kodi, sometimes yani hustle nyingi, yani oya, yani hustle, yani unaelewa hustle.
Yeah, pia
Unakuta watu wanakutegemea kama hivyo, watu zaidi ya 10 wanakuamini wewe, una kitu, yani unaelewa yani.
yeah. Lakini katika hustle tunaelewa ndio kwamba hustle zipo kila siku, si ndio? Na kila mtu anaishi katika hustle, si ndio? Lakini pia kuna changamoto ambazo mtu anakutana nazo katika kazi yako ambayo unaifanya. Haijalishi upo na nani, lakini kuna changamoto unajua unakutana nazo ngumu sana katika kazi yako ambao bado hujakufanya wewe uache kufanya hicho ambacho unakifanya. Je, ni changamoto zipi ambazo kila siku unakutana nazo ambazo wewe hujawahi kukatisha tamaa katika unachokifanya?
Changamoto nyingi, yani mtu haelewi. Kwa hiyo anakuchapia
Mtu anajua muda wote anajua yeye anajua hela tu muda wote.
Ya wewe muda wote bwana Baro simu zinaita tu.
familia,
Na ndio hao ambao wanasema kwamba usipokee simu zao wanaona Baro anavimba, labda ni mtu fulani ambaye anavimba sana, yani kutokana na yeye ashapiga hatua, basi mivimbo inakuwa mingi.
mama, familia.
Pia kwa upande mwingine naona ume drip bro.
Umewaka yani.
Umewaka na fulani afu tume kinyamwezi, yeah.
Fedha zinaongea.
Yeah.
Unajua tajiri Big Bino.
Unasikia? Hebu
Ndio.
Unajua mimi leo hii naweza nikazungumza buti nimelinunua $200 au sio?
Yeah.
Mtu akapiga mahesabu calculate $200. Kuna watu wanakatisha tamaa, unajua. Maniga. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakafanya njia nyingine ambazo tofauti. Kwa hiyo si tu mtu abaki kuona tu mtu anapendeza kavaa, yani yeye aone tu basi, yani na yeye anaweza kupata hivi vitu.
Yeah.
kwa upande wako Baro, katika hii career ya music and dance, hivi na mimi katika ushirikina?
Ushirikina. Ndugu yangu siamini.
Loga wana loga maana sipige hatua siku hizi, sina nini siendi.
Wanaloga sana. Wengine
Yeah.
unajua kuna nini ndio karibu kama hivi na msanii.
Lakini pia tulishia kuonaga bwana Baro kuna mwaka fulani tunaona upo maeneo ya nyumbani, labda tuambie, unajua shuka kima unajua
Labda unaenda kuangalia vitu mchelewa. Mwanangu achane kinyumbani unajua.
kijumba kile kimekakaa ajabu ajabu hatuelewi, unajua.
Nyinyi bwana nyinyi, mambo hayo wanazungumzia mwanzo. Umeona mambo hayo?
Unatukwepa sana baba. Tukwepa mwanangu, tukwepa.
Yaani umeona mambo hayo?
Tukwepa hatua kwa nini mambo?
Umeona wewe bwana, umeona mambo hayo? Biashara. Umeona? Unaweza kuta mimi biashara ninazo au sio bwana au sina.
Yeah.
Naweza nikakaa hapa sasa hivi nikasema nina biashara mimi, nina maduka 5, nina maduka 6. Haya, wewe utaamini utakubali?
Si kwa tukupande wetu, kwa sababu mtambia hutaamini.
Si ndio hivyo? Lakini sasa mimi ndo kama nilivyokuambia, siwezi kuweka wazi maisha yangu.
Yeah.
Yani niko hivyo personal. Yani mimi nipo. Yani wewe utaniona kama mimi, wewe uko na Baro utapata burudani ya muziki wa Baro, dance ya Baro.
Okay.
Yani wewe enjoy your music wa Baro. Baro ana lifestyle yake. Unajua akirudi, mimi nikirudi mtaani kwangu naitwa Selemani, kwa watu wananijua Baro. Kwa nikirudi naishi.
Sasa nakuuliza Baba Levo cha.
Yeah, Balevo hii ni chawa.
Kwa nini anasemaje Baba Levo?
Tumekuuliza wewe, tumekuuliza wewe.
Si ndio?
Wewe unapojua.
Baba Levo yeye anasemaje?
Basi umesikia swali fupi sana.
Baba Levo mimi najua mwanamuziki, Baba Levo anatangaza kwenye radio. Mimi ndo ninavyojua hivyo.
Kwa upande wako wewe kama unavyosema
Namuona sasa hivi anatangaza manini nini China huko wapi.
Yeah, tunaona.
Mimi ndo ninavyojua.
ambassador. Kwa hiyo kwa upande wako wewe hapo, yani kwa bongo hapo, wewe chawa unamuona ni nani?
Chawa.
Tutoe mfano mmoja wa chawa, mmoja tu, usikwepe swali letu baba.
Na chawa mwanangu, sijui kwa sababu unajua nini wanangu? Mimi sifuatilii maisha ya watu.
Sasa wewe eti Daisa Brown.
Umeona sasa shida?
Eti
Mimi hapa sio mtu wa kufuatilia maisha ya watu.
wewe sikia sasa, tuende taratibu baba. Kwa hiyo umejuaje kama chawa ni mtu? Ni mtu ambaye anayefuata mtu labda umejuaje?
Si ndo kwa sababu maneno yanasemwa, unajua, unanielewa sijui.
Yaani yanasemwa.
Wewe umejuaje ungo kama hujaambiwa ule ni ungo kuonesha? Oh, yani kuna vitu yani kabisa vinaelezeka kabisa, yani unaambiwa ule mstimu. Mimi nimezaliwa huu mstimu, yani nimezaliwa nimeambiwa na mtu huu mstimu, siwezi kukataa nikasema huu mtu wa madafu.
Siwezi kukataa. Baba huyu mnazi sina.
Huu mnazi sijui nini.
Mambo hayo ndio
Kwa mfano labda ikatokea mtu akakwambia bwana baba wewe ni chawa wa Kayumba, kwako utaipokeaje hiyo kauli? Yani kwa upande mwingine
Anajua zinatokea hizo, zinatokea.
Kwa upande mwingine nisikize, mimi hapa siwezi kumind. Kwa nini? Mimi sio chawa.
sio chawa.
Street nafanya kazi, napata pesa yangu na yule ndo bosi wangu, na kazi zinaonekana, umenielewa?
Una dance tunaona.
Maana chawa anasimama ni kama mtu ambaye hana chochote anachokifanya bali kazi yake ni kuongozana na bosi. Yeah, okay.
Yani huyo chawa.
Basi
Ila wewe unafanya kazi zako na bosi anatoa hela yake kwako kukulipa.
Yani ndo maisha yanakwenda hivyo. Ndio maana kama umeniuliza Baba Levo, nakwambia anatangaza kwenye redio na pia anafanya kazi zake nyingine, umeelewa?
Kwa hiyo maana yule sio chawa, si ndio?
Ila mbona yeye
Kwa maana yule anafanya kazi analipwa na Diamond.
Ana maisha yake mengine.
Yeah, mshike mingine.
Kwa hiyo wewe unajichanganya unavyoona watu kama machawa na nini, unajichanganya kidogo.
Okay. Kama chawa. Yeah.
Maswali yangu mimi naweza kujibu. Kwa hapo no comment.
yeye ni dancer.
Hapo no comment. Mimi kama dance naletewa kazi bana, ngoma yule iko poa, iko tayari, ishafanywa mixing tayari na Mafia.
Okay.
Mziki huo hapo, mziki huo mimi nawapigia ndugu zangu bwana, mziki uko hivi, tunafanyeje? 1 2 3, tuna organize, tuna shoot video. Yeye mwenyewe mambo ya kushoot video, meneja wote anasimamia hivyo vitu.
Sasa hiyo ndo wala mchongo.
Yeah, okay, bado tupo katika swali letu lile kwamba je, pia kwa wazazi, baba na mama, je, ni mambo gani ambayo ulionyesha kwamba mimi hicho ninachokifanya sio kibaya na pia ni kizuri kwa upande wenu, na pia manufaa gani ambayo umeonyeshia kwa upande wao wenyewe mpaka wenyewe wameridhia wewe kufanya hicho kitu ambacho anakifanya sasa hivi na wanafurahia kipato chako?
Mimi mzee wangu aliniambia bwana, una talent na hiyo kitu unayoifanya, kwa sababu asili yangu nikikumbuka hajawahi kutokea mtu yote dansa wala mwanamuziki kwetu, kwa hiyo unaweza kufanya hicho kitu. So nikamwambia naweza kufanya, basi sawa, nitawaambia watu waangalie kama unaweza kufanya, naweza kukuruhusu sawa. Lakini alinipa mtihani, ananiambia unakifanyaje kuwa biashara. Kwa hiyo mimi nilianza kumuelezea mzee wangu napateje hela, naweza kupateje hela, naweza kumilikije mali kupitia hii dance. Kwa hiyo nilikuwa na mtihani kwanza kuwaaminisha wao, niandike, niwaeleweshe na nini. Mimi mzee wangu kidogo marehemu sasa, lakini mtata sana.
Ah, mtata. Na kwa upande wa bi mkubwa?
Bi mkubwa kama mnavyojua mama zetu. Mama wapo mamama wakali, wapo mamama ambao yani hata bi mkubwa wangu mkali, kuna jambo la ukali kama hilo naye alikuwa hitaji, lakini pia kama ulivyosema kuwaonesha kwa still nikawa napewa mitihani tu midogo midogo ya kumaliza bana, baba niko shule, labda kuna kitu fulani fulani namna gani, au sio na namna gani, hem jaribu kumaliza hicho kitu kwa soti.
Yeah.
Yani kuna vitu napewa, naelewa si nimemaliza shule vile, niko street nafanya dance, bwana mdogo wako anasoma na nini, unazijua hizo bwana, inabidi mambo ya ada na nini, kafaulu na nini brother na nini, unajua zinaanza kuita, unaelewa sijui still kwa nakuta mtu mbona anasoti mdogo wake anasoma nini, mbona nini, unaelewa, mbona fresh kwa yani
Ah, okay. Yeah. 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 Yeah.
Naelewa.
kila kitu kinakuwa sawa.
Baro, kwa upande wako ukisikia mtu fulani Mnyamwezi, mtu fulani Mnyamwezi, yani kama wewe Mnyamwezi wa mwanzo ni mtu wa aina gani?
Mnyamwezi mimi najua mimi mtu ambaye anakuwa mtanashati, roho yake kwanza iko safi, smart, au vipi bwana?
Okay, kwa hiyo ina maana wewe ni Mnyamwezi, si ndio? Wewe ni Mnyamwezi.
Yani Kinyamwezi.
Yeah.
Tofauti ya Mnyamwezi na Bisho ipo wapi?
Bisho ni mtu fulani ambaye kuna mazingira hawezi kukaa, kuna mazingira hawezi kusurvive.
Survive, yeah.
Mnyamwezi anaweza kusurvive. Mnyamwezi anaweza kuvua ile hapa koti, saa hizi nikavua koti, nikavua cheni au sio?
Yeah. Yeah.
Nikavua ili au sio, tukaenda pale chini tukawa tunatoa maji. Umeelewa?
Yeah.
Wewe Mnyamwezi.
Umeelewa sio? Nikimaliza na uga zangu napiga macheni yangu makoti nini, naendelea na safari yangu, umeelewa?
Yeah. Kwa hiyo ni Mnyamwezi.
Lakini Bisho si tozi unasema si
Wewe ni Mnyamwezi, si ndio? Bisho matoze.
Matozi hayo.
hawezi kuvaa vitu hata siku moja.
Hawezi.
Okay,
Alia, mama mia alia.
na kwa upande wa familia nyumbani kwa vipi hali ya familia ipoje ipoje? Yaani kwamba je, kuna watu ambao wanakutegemea katika maisha yako ili wao wapate chochote kitu, si ndio? Je, inakuwaje kwaje mpaka unaweza kufanya vitu vyote vinakaa sawa, yani ku maintain katika familia yako na wanakuelewa fresh kwamba ni brother au ni mtu fulani ambaye una support sana familia yako?
Ya, ndio iko hivyo almost. Sababu si kama nilivyokuambia sio tutoke maskini. Kwa familia kama hivyo tuna wadogo zetu kama nilivyokuambia mzee amefariki, kwa na mabrother na watu wengine, lakini mabrother wana familia na watu wengine na mama na kina bibi, kwa wote wako home pale wadogo zangu. So kuna watoto wa dada zangu, wajomba zangu, unajua kwa still watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona watu wale wengi hivyo, yani kama unavyoona hivyo, respect for me.
Asante sana mwanangu. Tanzania wakusikiliza. Kwanza kwambia nini wa Tanzania na dansa ambazo na madansa ambao wanachipukia, ni neno lako moja tu tuweze kufunga kipindi chetu cha wana wa town, au sio?
Ya, mimi bwana, kitu ambacho nawaambia bwana, mimi nawapenda sana, au sio bwana? Unaweza pia kunifollow kwenye Instagram, au sio bwana? Mimi natumia BARO STAR 63, au sio bwana? Unaweza ukanisearch hivyo pia ukanifollow pia. Kwa wewe pia ambaye unaweza hata ukawa una issue yako yoyote pia unatamani labda mimi nihusike kivyovyote au kufanya vyovyote vile, kama wewe pia unaanza kuchipukia pia yani kuna kitu chochote unahitaji, hujui uelewi chochote kuhusiana na dance, unafanya dance, kuna vitu unahitaji, so still ni DM kwenye Instagram.